Djigui Diarra wa klabu Young Africans, yuko Ley Matampi wa Coastal Union Mangush, yuko pia Ayoub Lakred wa Simba Sports Club.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Wanaowania tuzo kipa bora wa msimu, tusubiri kuona.
Kipa bora.
Wanataka uchambue hapo
Kwa kipa bora.
ili tuondoke kabisa. Nani alikuwa na nini? Tuna watu hapo wanaangalia vigezo gani?
Mimi nafikiri kwa tuzo ya kipa bora kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa, na hivyo vigezo maana yake ndio vinakwenda kudefine nani ambaye anakwenda kuwa golikipa bora wa msimu. Kwa maana gani? Katika vigezo ambavyo vinaangaliwa, cha kwanza kinaangaliwa clean sheet, ambacho ndio kigezo kikubwa kinachotumika kudefine nani ni golikipa bora kwa hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC. Kigezo cha pili tunakwenda kwenye saves. Kwa nani alifanya saves nyingi kati ya magolikipa wote hawa watatu. Na kigezo cha tatu kwenye dakika, nani ambaye alicheza dakika nyingi na nani ambaye alicheza dakika chache, inakwenda kutamani kwamba ni nani ambaye anastahili kuwa golikipa bora. Sasa ukiangalia katika orodha ya wote hawa watatu kwa maana ya Ayoub Lakred, lakini pia ukiangalia Djigui Diarra, lakini pia ukimwangalia Ley Matampi, kwenye vigezo hivyo vitatu, tukianza na kigezo cha kwanza cha clean sheet ambacho ndio kigezo kikubwa, utagundua kwamba Ley Matampi ana clean sheet nyingi kuliko hawa wote magolikipa wawili kwa maana ya Djigui Diarra pamoja na Ayoub Lakred. Lakini pia ukienda kwenye kigezo cha saves nyingi, nadhani kwa upande wa golikipa Ley Matampi amefanya saves nyingi kuliko Djigui Diarra na Ayoub Lakred. Lakini pia ukienda kwenye dakika, Ley Matampi amecheza dakika nyingi kuliko hawa magolikipa wote wawili. Kwa hiyo mimi binafsi kwa moyo mweupe, Ley Matampi ni golikipa bora wa msimu kwa maana ya kuangalia vigezo ambavyo vinatakiwa ili kuweza kumdefine golikipa bora wa msimu husika.
Kwa maana amemzidi Djigui Diarra kwa vyote, kwa upande wa saves pamoja na upande wa clean sheet.
Yes, yeah, of course saves, lakini pia upande wa clean sheet zote kwake amekuwa bora kuliko Djigui Diarra kwa msimu husika, lakini haimaanishi kwamba wengine wamecheza vibaya.
Djigui Diarra.
Inamaanisha kwamba kwenye takwimu na namba na vigezo ambavyo vinatakiwa kuangaliwa, Ley Matampi amekuwa navyo bora kuliko hawa wengine ambao wanashindana nao kwenye kinyang'anyiro. Lakini wameingia ni kwa sababu pia wana vigezo ambavyo vingeenda kwa kumchallenge pia Ley Matampi kwenye eneo la magolikipa. So mimi binafsi Ley Matampi ana deserve, ana sifa za kuwa golikipa bora kulingana na takwimu, na tunasema kwenye kanuni wanaangalia nini ama kamati inaangalia vitu gani, sio? Na kamati ikirudi kwenye hivyo vigezo, unaona kabisa kuna asilimia nyingi Ley Matampi anaweza kwenda kuwa golikipa bora kwa kufuata hizo taratibu.
Ndio.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hapo tuzo inaenda kwa Ley Matampi.
Mimi binafsi kwa kulingana na vigezo ambavyo vinakwenda kuangaliwa kwenye tuzo ya golikipa bora, naona Ley Matampi ana deserve kuwa golikipa bora wa msimu.
Ley Matampi. Sadata kabisa.
Yeah.
Sawa, wangapi wanaungana na the international playmaker Emmanuel Simon Kisiki kwa tuzo hiyo ya goalkeeper bora ambayo yeye ameona kwa vigezo ambavyo vinatumika, basi Ley Matampi ana deserve kwa sababu amekuwa na clean sheet nyingi, lakini pia amekuwa na saves nyingi zile zote za maana.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka hapa tayari tuzo imeonekana inaenda kwa nani? Tusubiri za kamati itaamua nini, lakini kwa mujibu wa the international Emmanuel Simon Kisiki, tuzo hiyo amempa Ley Matampi wa Coastal Union, wala Mangush wa Gosi wa Ndima. Sawa bwana eh? Tunaendelea. Asante sana bwana Kisiki, tunaendelea.
Ndio.
Ndio. Na wadau pia hapa naona jumbe zinamwagika. Kama hujaridhishwa na tuzo zinazotoka humu ndani nayo pia tuambie, ila kama umeridhishwa tuambie pia.
Sisi hatutoi tuzo, tunatoa vigezo vya kumpata mshindi.
Vigezo.
So kulingana na vigezo, wewe pia ukiwa nyumbani kwako unaweza ukadefine nani ana deserve kuwa golikipa bora kulingana na vigezo ambavyo nakupa, ambavyo ndivyo hata kamati itakwenda kuangalia hivyo hivyo vigezo ambavyo sisi tunavitoa sasa hivi.
Haya. Brand hizo bwana Kisiki. Angalia bwana. Bwana wanaowania tuzo ya beki bora NBC Premier League 2023/24 ni Atola Yao Kouassi.
Ndio.
Sawa sawa eh? Huyu ni wa Young Africans Sports Club.
Ndio.
Lakini pia Ibrahim Abdullah Bacca wa Young Africans Sports Club, lakini pia Mohamed Hussein Wa Simba Sports Club. Hapo ni wale wanaowania tuzo ya beki bora wa msimu 2023-24.
Beki bora wa msimu 2023
Atola Kwasi Yao, Ibrahim Bacca pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa Simba.
Zimbwe Junior.
Kwa maana Yanga wametoa wawili, alafu Simba ametoa mmoja.
Yeah.
Tuende kwa vigezo chap chap.
Yes, kwenye eneo la ma center back kitu gani ambacho kinazingatiwa zaidi kudefine kwamba huyu ni beki bora? Kigezo cha kwanza ambacho kinatazamwa ni overall performance ya mchezaji binafsi kwa msimu husika, amefanya nini kwenye timu yake, lakini pia individual amefanya nini.
Ndio.
Sasa watu watakupima vipi kwamba individual umefanya bora na hiyo overall yako wewe kama mchezaji umefanya bora? Cha kwanza wataangalia takwimu zako kuanzia tackling, lakini pia wataangalia kivipi ulikuwa una uwezo wa kuzuia aerial balls kwenye eneo la mwisho na namna gani ulikuwa na ubora katika eneo lako la ulinzi. Lakini pia kitu cha pili, namna gani timu yako ambayo wewe ulikuwa ni miongoni mwa mabeki uliokuwa unazuia haikuweza kuruhusu magoli mengi. Maana yake ukiwa wewe ni miongoni mwa msaada wa mabeki ambao wamesababisha timu yako isiweze kuruhusu magoli mengi. Lakini pia kitu kingine, numbers, kwa maana ya either utakuwa umehusika katika mabao mangapi au umehusika katika assist ngapi, ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatazamwa kuweza kumpima beki bora wa msimu husika. So ukiangalia kwa ma center back, kwa mabeki wote hawa watatu, kwa maana center back Ibrahim Bacca, lakini pia mafullback wawili Mohamed Hussein pamoja na Kouassi Yao Attohoula. Kwanza mimi binafsi niseme wote wana deserve kuwepo kwenye hiki kinyang'anyiro kwa kuangalia performance wise ya msimu husika uliomalizika. Kwa maana ukimwangalia Yao Kouassi Attohoula kwenye msimu husika amechangia takriban assist 7 kwenye kikosi Young Africans, na of course amekuwa na msimu bora sana, hasa timu ilipokuwa inahitaji kwenda kushambulia na timu ilipokuwa inahitaji kuja kuzuia, amekuwa na mchango bora sana ndani ya kikosi Young Africans. Lakini pia ukienda upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika safu ya ulinzi ya Simba, ukisema nikutajie beki mmoja ambaye alikuwa na performance bora sana kwa msimu husika, nadhani nitaenda na Mohamed Hussein. Why? Kwa sababu amecheza dakika nyingi kuliko beki yoyote pale Simba. Lakini pia kitu kingine, amekuwa ni miongoni mwa mabeki ambao alikuwa anaongoza uimara wa ngome ya Simba katika upande wa kuzuia, licha ya kwamba timu imeruhusu baadhi ya magoli, lakini pia ni miongoni mwa mabeki ambao wameifanya kazi kubwa sana katika upande wa fullback wa kushoto. So mimi binafsi naamini alideserve kuwepo kwenye hiki kinyang'anyiro. Na ukirejea kwenye eneo la Ibrahim Bacca, Ibrahim Bacca kigezo mojawapo, amecheza dakika nyingi kwa upande wa Young Africans katika safu ya ulinzi, lakini pia amekuwa na performance bora sana katika eneo individual, namna ambavyo alikuwa bora kwenye kuzuia, lakini namna ambavyo alikuwa anakwenda kufanya clearance na tackling ilikuwa bora sana kwake. Naye ni miongoni mwa watu ambao tunataja clean sheet za Djigui Diarra alizonazo, ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kuzuia kwa ufanisi mkubwa sana katika hilo eneo la ulinzi, na of course plus utulivu ambao alikuwa nao na uwezo binafsi wa kuituliza safu ya ulinzi kama beki wa kati ulikuwa mkubwa sana. So hao wote watatu wana deserve, lakini kila mmoja katika eneo lake inawezekana kuna eneo ambalo alifanya poa sana. Mimi ukiniuliza binafsi beki ambaye namuona katika hawa wote watatu, kila mmoja ameperform vizuri, lakini ambaye naona amekuwa na msimu bora sana katika safu ya ulinzi binafsi ni Ibrahim Bacca, amekuwa na performance bora sana. Na hii naizungumza kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha. Kwanza moja, amejihakikishia namba katika eneo lake la ulinzi. Na hata ukiangalia katika mabeki wote wa Young Africans, ukisema beki pekee ambaye alikuwa amejihakikishia namba ya kucheza katika eneo la kati, basi ni Ibrahim Bacca peke yake.
Ndio.
Mwamnyeto na Dickson Job, yes, Job alikuwa na msimu mzuri na alikuwa anapanda vizuri sana na Ibrahim Bacca, lakini hata kocha alipokuwa akihitaji kufanya rotation mara nyingi sana alikuwa anafikiria kumpumzisha Dickson Job na kumpa nafasi Mwamnyeto kucheza na Ibrahim Bacca. Maana yake Ibrahim Bacca ndio beki kinara ama beki aliyokuwa na performance bora katika safu ya ulinzi kwa upande wa Young Africans. Ndio maana hata kocha mwenyewe alikuwa anaona huyu ndio beki wangu ambaye ananihakikishia ubora katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo no doubt kwa kile ambacho amekionyesha Ibrahim Bacca, na of course ana deserve kuwa kwenye kinyang'anyiro na ana deserve pia kuchukua tuzo ya beki bora kwa kile ambacho amekionyesha msimu uliomalizika. The same kwa kina Yao na Mohamed Hussein, wamefanya kazi nzuri, lakini nadhani kwa kile alichokifanya Bacca, naamini ana deserve kuwa beki bora wa msimu.
Sawa sawa, ana deserve kuwa beki bora wa msimu Ibrahim Abdullah Bacca.
Ya beki bora wa msimu.
Hata mimi napigia mstari.
Ya.
Napigia mstari kwa Ley Matampi, napigia mstari kwa Ibrahim Abdullah Bacca Koplo. Mtu hatari sana huyu bwana, piga kazi sana, sio tu kwenye tuzo ya ligi kuu, hata kama ingekuwa tuzo zile za CAF angeingia kwenye categories, lazima angeingia kwa yale aliyoyafanya kwa msimu uliopita, si ndio?
Yes. Yeah.
Basi sawa, tunaenda kwenye eneo lingine ambalo linasubiriwa hapa eh? Naomba ya MVP iende mwisho au?
Sawa.
Ya MVP naomba tupeleke mwishoni.
Sawa.
Hii imalize mwishoni.
Sawa, haina shida.
Tuje hapa kwa nia tuzo ya kiungo bora. Tuzo ya kiungo bora. Hapa kuna kasheshe hapa. Waliotajwa kwenye kinyang'anyiro ni Faisal Salum Feitoto kutoka Azam FC, Aziz Ki kutoka Young Africans, Kipre Junior kutoka Azam FC.
Yeah. Ndio.
Azam wameingiza wawili, alafu Aziz Ki wako watatu. Na hapo kabla sija kutupia swali, nani anachakatwa kufanya zaidi kutokana na vigezo ambavyo labda vinatumika, work rate yake, dakika alizocheza, ubora wake, amesaidiaje timu yake na mambo kama hayo.
Yeah.
Amekosekana hapo the Tank Khalid Aucho. Na jana nimepita maeneo tofauti tofauti, watu wengi vijiweni wanazungumza why Aucho hayupo hapo, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii Khalid Aucho why hayupo, vigezo gani vimetumika kumkosa Khalid Aucho kwenye tuzo hizo?
Unajua tuzo ya kiungo bora maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo pia vinazingatiwa na kuangaliwa. Kiungo bora tukizungumza maana yake yanajumuishwa maeneo yote ambayo yanahesabika ni eneo la kiungo, sio? Maana yake ukianza eneo namba 6 tunahesabu kama eneo la kiungo, eneo namba 8 tunahesabu kama eneo la kiungo, eneo namba 10 tunahesabu kama eneo la kiungo. Lakini mpira wa kisasa pia umebadilika. Unaweza ukamwona mchezaji ambaye anacheza eneo la namba 10 anawekwa 11, lakini anahesabika kama kiungo mshambuliaji, kwa maana attacking midfielder kwa lugha nyepesi. Sasa hili limeleta mtihani kwa maana ya ukianza kumdefine kiungo, kuna mtu anaweza kajiuliza kwamba why Kipre Junior, kwa naye Kible ni kiungo, lakini ukirudi katika uhalisia Kipre Junior ni kiungo mshambuliaji.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ni kiungo mshambuliaji anaingia kwa sababu ni kiungo mshambuliaji. Sasa vigezo vipi ambavyo vinazingatiwa katika hilo eneo? Moja, kwanza dakika nyingi kati ya hawa wote nani amecheza dakika nyingi? Halafu pili, kwenye eneo lako tunafahamu kwenye kila eneo kila mmoja ana majukumu yake kama kiungo. Moja, ukiwa namba 6 majukumu ya kwanza ni kuilinda back four, sio?
Yeah.
Majukumu ya pili ni kupiga zile forward pass. Jukumu namba 3 ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mtu wa kwanza kuifanya timu inaanzisha mashambulizi. Hilo ndo kazi na ndo eneo kubwa ambalo mara nyingi sana kiungo mkabaji anafanya. Eneo la namba 8 ndio muunganishaji kati ya eneo la chini na eneo la juu. Yeye ndo anapokea mipira ya chini kuipeleka juu. So kazi yake kubwa inakuwa ni nini? Kazi yake kubwa inakuwa ni kupeleka mipira zaidi kwenye eneo namba 10 ili namba 10 kumpikia namba 9. Lakini kwenye hilo hilo eneo namna gani ulikuwa na ufanisi mkubwa sana kuchezesha maeneo ya pembeni pia, lakini namna gani ulikuwa na uwezo wa kufika kwenye eneo la penalty box na kuweza kufunga, si ndio? Kwa sababu namba 8 pia ana hizo sifa za kufika mara kwa mara kwenye box tofauti na namba 6. Ndio maana kwenye mpira wa miguu huwezi kuona mara nyingi sana namba 6 ana zaidi ya goli 10 kwa msimu. Mara chache sana huwa inatokea. Mara nyingi sana utaona pengine namba 8 anaweza akawa na idadi hiyo ya magoli kwa sababu yeye anapata uhuru wa kusogea juu ya uwanja na kwenda kushambulia. Kwa hiyo kigezo kingine ambacho kinaangaliwa kwenye eneo namba 8, numbers ikiwa ni mojawapo, lakini pia namna gani ulikuwa na uwezo wa kuichezesha timu kutoka eneo lako kwenda eneo la mbele ambalo ndio eneo namba 10 pamoja na eneo la mbele zaidi namba 9 unapopata nafasi. Eneo jingine ni eneo la namba 10. Namba 10 kazi yake kubwa ni playmaker, maana yake ni mchezeshaji. Namna gani alikuwa na uwezo wa kupiga hizo assist ambazo zilikuwa zina kwenda kwenye eneo la mwisho na mwisho wa siku washambuliaji wakawa wanazitumia na kuweza kufunga. Lakini the same kwa attacking midfielder. Attacking midfielder maana yake kazi yake pia na yeye kuichezesha timu. Namna gani alikuwa na uwezo mkubwa wa kuichezesha timu, lakini namna gani alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga kwa sababu yupo katika maeneo ya mbele ambayo analikaribia lango la mpinzani.
Sawa.
Sasa ukirudi kwenye hawa wote watatu, kwa maana kwa kumtazama Faisal Salum Feitoto, lakini pia Stephane Aziz Ki, sio? Lakini pia Kipre Junior.
Kipre Junior.
Ukiangalia hawa wote watatu Eneo lake na ufanisi wa kazi yake, kila mmoja naamini amefanya katika ubora ambao alikuwa nao na ana deserve kuwa hapo. Kipre Junior kwa Azam ndo top wa assist, si ndio?
Yes.
Lakini pia amekuwa na msimu bora sana akiwa na Azam FC kwenye kutengeneza chance, lakini pia kwenye kufunga.
Ndio.
Ukija kwa Stephane Aziz Ki, ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye idadi kubwa ya mabao licha ya kwamba ni kiungo mshambuliaji, lakini pia ametengeneza mabao mengi sana. The same kwa Feisal Salum Feitoto kwa Azam amekuwa na msimu bora sana, magoli ambayo amefunga nadhani kwenye karia yake ya mpira toka aanze kucheza hakuwahi kufunga idadi hiyo ya mabao. Sasa nadhani kigezo pekee ambacho kitakuja kuamua kwenye hii tuzo, kwa sababu ukirudi kwenye takwimu, kila mmoja naamini ana takwimu bora ambazo zinamfanya yeye pengine a deserve kuwa kiungo bora wa msimu. Kwa maana ya Feisal, ukiniambia ni kiungo bora wa msimu, sita doubt kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Azam, lakini pia kile ambacho alichokuwa anakifanya kwenye hilo eneo la namba 10 toka amejiunga na Azam ilikuwa fantastic sana. Lakini pia ukiniambia Stephane Aziz Ki ni kiungo bora, yes, ana deserve kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anafanya akiwa na Young Africans kwenye eneo la namba 10 ilikuwa ni bora sana kuscore, lakini pia kuichezesha timu na kuwa mchezaji ambaye anatazamwa zaidi katika eneo la kiungo mshambuliaji kwa upande wa Young Africans. Kipre Junior kwenye eneo lake ilikuwa bora sana kwa namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kushambulia, kupiga pasi, kufunga, utulivu hali ya juu sana, ilikuwa ni bora sana. So nadhani kigezo ambacho kitakuja kutumika hapa, ukitoa takwimu za mchezaji mmoja mmoja, watakuja pia kuangalia nani ambaye amecheza dakika nyingi.
Overall performance ya mchezaji, yeah, sure.
Yes, overall performance, kwa maana amecheza dakika nyingi sana, kwa sababu wenzetu mara nyingi sana wakiwa wanagawa tuzo za kaliba hii barani Ulaya huwa wanaangalia pia kigezo cha nani amekuwa bingwa, kwa sababu umekuwa kiungo bora. Je, pia mchango wako ni upi kwenye timu kupata mafanikio? Sasa ukirudi hawa wachezaji wote wawili, Azam watasema kwao ni mafanikio, sababu kushika nafasi ya pili imekuwa changamoto kwao kwa miaka mingi sana.
Muda mrefu, yeah, sure.
So kwenye namba za Kipre Junior na namba za Feisal Salum, maana yake zimechangia mchango mkubwa Azam kuwa nafasi ya pili.
Ya pili, ya.
Maana yake pia wana mchango kwenye timu kuweza kumaliza nafasi ya pili na kushiriki ligi ya mabingwa. Lakini kwa Stephane Aziz Ki, yeye atasema kwamba katika mchango wake na ubora ambao ameonyesha, Yanga imekuwa bingwa. Unaweza kuona sasa kama yeye kwake ni kigezo chepesi kwamba nimesaidia timu kuwa bingwa, kwa hiyo mimi na deserve kuwa kiungo bora wa msimu. Unaelewa katika hoja hiyo. Ndio maana nikasema hapa kitakachokuja kuamua labda dakika, nani amecheza dakika nyingi kwa upande hawa viungo wote watatu, so ndo atadeserve kuwa kiungo bora wa msimu husika kwa hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
Lakini ukirudi katika uhalisia, mimi binafsi mtazamo wangu kwa kuangalia wote watatu na kile ambacho wameweza kukifanya, kiungo bora wa msimu kwangu mimi, tuzo yangu ingeenda kwa Feisal Salum Feitoto.
Tuzo yako ya msimu ingeenda kwa nani?
Kwa Feisal kama kiungo bora wa msimu. Ukiniuliza why, yes of course nitakwambia Feisal katika miaka mingi ambayo mimi nimeishuhudia Azam FC kwenye ushindani, sijawahi kushuhudia kiungo bora namba 10 kama Feisal Salum Feitoto ambaye nimemuona akiwa na Azam, tena akiwa na kiwango bora katika lile eneo.
Why?
Sio tu kiwango bora, katika mchango na consistency performance ya mechi baada ya mechi na kuisaidia timu kumaliza pale walipo. Umenielewa si vizuri?
Ndio.
Unajua kwenye mpira kuna kile kitu tunasema mchezaji binafsi anafanya kitu bora. Yes, tuna appreciate, lakini pia kuna ile pia teamwork inakusaidia wewe kufanya hicho ambacho unakifanya.
Sawa.
Kwa Azam FC teamwork haikuwa kubwa sana kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Umeelewa? So kwa Azam teamwork haikuwa kubwa sana, ila Feisal ndio ulikuwa unamuona mara nyingi anaibuka kinara kwenye kuamua mechi na kufanya maamuzi makubwa sana, tofauti na ilivyokuwa kwa Young Africans. So naamini Feisal kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Azam, hasa kwenye eneo la namba 10, tena ukiwa ni msimu wake wa kwanza, for me naamini ana deserve kuwa kiungo bora wa msimu kwa kile ambacho ameweza kukifanya akiwa na Azam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Huyo ni Filosofi Feisal Salum Feitoto. Kwa mchakato jinsi ulivyo, dakika alizocheza, of course Feisal Salum amecheza dakika nyingi zaidi kuliko Stephane Aziz Ki. Ukienda pale kwenye takwimu za dakika, lakini pia amefanya mengi kama ambavyo Kisiki ameelezea hapo, haina discussion sana. Amesaidia timu yake kubaki nafasi ya pili, lakini pia yeye ndo alikuwa na mchuano mkali na Stephane Aziz Ki katika eneo la ufungaji katika msimu uliopita. Chupu chupu hadi mechi za mwisho ndo tukafahamu nani ambaye anachukua kiatu.
Nani
Na hapo niwaambie tu watu kitu kimoja. Najua kuna maswali yataulizwa kwamba of course najua kuna maswali mengi ya watu watauliza, kama ni hivyo why usiseme mtu fulani.
sio maswali hata mimi nitauliza.
Labda tu niwaambie kitu kimoja. Kuna hilo eneo la namba 10 kwa mchezaji mmoja binafsi kufanya vitu vikubwa, na kuna hilo eneo mchezaji kufanya vitu vikubwa akiwa na msaada wa namba kubwa ya watu nyuma. Hilo watu wanatakiwa walitambue. Ndio maana mimi nikasema Faisal kwa asilimia kubwa vitu vingi Azam, yeye binafsi pia uwezo wake amevifanya kwa ufanisi wa hali ya juu sana, kwa sababu hii ni utekelezaji wa majukumu katika eneo husika. So naamini Faisal kwenye lile eneo ametekeleza majukumu kwa kiasi kikubwa sana, tena kulinganisha na kiu ambayo Azam walikuwa nayo kwa muda mrefu katika hilo eneo la namba 10. So mimi naona Faisal kwenye hilo eneo ana deserve kabisa kuwa kiungo bora wa msimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kumekuwa na maswali hapa na wadau pia wanatuma ujumbe, nimeona ingawa tunaendelea mbele. Anasema Faisal apewe kiungo bora. Anaitwa Farida kutokea Mbagala, anasema Faisal achukue tuzo ya kiungo bora. Jafet Shishimbi wa Kirumba Mwanza anasema kipa bora ni Ley Matampi, beki bora ni Ibrahim Bacca, kiungo bora ni Faisal Salum, mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki, mchezaji bora ya chipukizi ni Clement Mzize, kocha bora ni Miguel Gamondi, mchezaji mwenye nidhamu ni Max Nzengeli pia. Wow. Jafet Shishimbi amemwagika namna hiyo. Na wewe pia msikilizaji una nafasi ya kutuandikia ujumbe wako kutuambia wewe pia ungetamani nani achukue tuzo ipi kwa hizi ambazo tunazitaja hapa ndani. Bado maswali machache yanaulizwa, why Max Nzengeli hayupo kwenye categories, lakini why Khalid Aucho hayupo kwenye categories hiyo ya kuwania tuzo ya kiungo bora.
Of course ni swali zuri sana, na unajua mpira wa miguu kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro, si ndio? Kwa maana ya watu ambao wamefanya vizuri wote wanatakiwa kuingia kwenye hilo kinyang'anyiro, lakini kuna idadi ya baadhi ya watu hawawezi kuingia wote. Ndio maana unaona baadhi ya wachezaji hawapo katika hivyo vinyang'anyiro ambavyo unataja hapo, kwa maana ya Khalid Aucho, no doubt kwa kile ambacho amekifanya kwa msimu husika akiwa na Young Africans. Ukizungumza uti wa mgongo wa Young Africans kwenye kuzuia na timu kuwa na balance kwenye kucheza, basi hauwezi kuacha kumtaja Khalid Aucho kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya katika eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo alikuwa na kiwango bora na of course na yeye alideserve kuingia. Maxim pia akiwa na Young Africans namba zake zinaonyesha, lakini performance wise dakika nyingi ndani ya uwanja unaona kabisa naye pia alikuwa anastahili kuingia. Unajua kuna wakati unaweza ukauliza swali kama hilo, lakini pia ukawa unajiuliza katika hawa watatu pengine wewe yupi ulitamani atoke. Unaweza pia usipate jibu kwa sababu ya namba pia na performance wise ya wote wachezaji watatu, kwa maana ya Aziz, lakini Faisal na Kipre Junior. Ukiangalia kwenye namba na performance wise wote unaona wako bora. Sasa ukisema umtoe Kibre umweke Khalid Aucho, of course kuna mtu mwingine anaweza akaja na doubt why umemtoa Kipre Junior, kwa sababu namba zake zinaonyesha assist, magoli, performance ya juu sana akiwa na Azam. Kwa mwingine atakuja kuuliza tena, kwa sababu walitakiwa watu watatu na hawa walioingia, mimi binafsi naona pia walideserve kuwepo kwenye hii idadi ya kinyang'anyiro cha watu ambao wanatakiwa kuchukua tuzo ya kiungo bora, na hawa ambao hawapo pia nao pia walideserve, ila kwa sababu ya idadi ya watu ndio maana umeona wamechaguliwa hawa watatu na kuingia kwenye kinyang'anyiro kulingana na performance ambayo pia wameonyesha kwa msimu husika.
The Tank Khalid Aucho, wengi wanaamini kwamba amekuwa ni mchezaji aliyofanya makubwa, na no doubt nachosema, ngoja nachomaanisha ni kwamba sio kwamba kuna mchezaji anapigiwa upatu kwa maslahi, hapana.
Yani sio, unajua
Watu wanaangalia general performance ya mchezaji, work rate yake, namna ambavyo mchezaji amepambana na hiyo timu, kwa sababu Young Africans sio tu kushinda, lakini vipi Khalid alikuwa na uwezo wa kuweza kuhakikisha timu yake inaweza kujilinda, lakini pia kushambulia. Yeye ndo alikuwa na uwezo wa kupiga hizo long pass na mambo kama hayo. Lakini pia alikuwa na hold pressure ya timu. Khalid Aucho akiwa hayupo uwanjani ulikuwa unaona misukosuko, lakini yuko uwanjani umeona balaa lake, sio? Msimu wa pili kutokuwepo kwa Khalid Daktari pale kwenye tuzo, watu wengi wanaona kama vile Khalid Aucho anakosewa na mpira.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema England pale kwamba ni kwa sababu tu wao wanakosa numbers ndio maana wanasahaulika pengine kwenye hizi tuzo.
Umeelewa sui? Kwa sababu Khalid Aucho eneo ambalo anacheza huwezi kukuta na assist nyingi, huwezi kukuta na magoli mengi. Utakuta hata na performance ya msimu husika ya kuisaidia timu kuzuia na kuisaidia timu kucheza vizuri katika hilo eneo. So nadhani kwenye kutazama kile ambacho amekifanya yeye binafsi kama mchezaji kwenye hilo eneo, nimekwambia hauwezi kudoubt alitakiwa kuwepo hata kwenye kinyang'anyiro cha MVP kabisa kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu amekuwa na kiwango bora. Lakini issue ni kwamba inakuja wanatakiwa watatu, si unanielewa? Wanatakiwa watu watatu. Chukua nafasi hii kati ya hawa watatu walioingia, mtoe mmoja, mweke Khalid Aucho
Sawa, unaangalia kitu pale katika eneo la kiungo washambuliaji, hao wote ambao wameingia pale, ukiangalia wanacheza eneo la kiungo wa mshambuliaji.
mshambuliaji.
Katika eneo la defensive midfielder ilibidi pale mmoja awepo, kwa sababu natoa, of course namtoa Kipre, ame ndio top assist sawa.
Toa mmoja, toa mmoja.
Goals involvement za Faisal Salum pamoja na Aziz Ki zinawabeba kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, na kama ni hapa unaona iko wazi, kwa sababu huwezi ukawaweka wote viungo washambuliaji hata kama wamehusika kuisaidia timu yao.
Kwenye kinyang'anyiro. Ya, issue Devi, issue ni kuwaweka wote viungo washambuliaji, issue ni performance kama kiungo mshambuliaji.
Performance ya Aucho haikuwa na maana kuwepo pale, si doubt, lakini naangalia kwenye timu moja kuna moja aliyofanya zaidi ya mwenzake, kwa sababu Kipre Junior amehusika kwenye assist nyingi, sio?
Una doubt na alichokifanya Kipre Junior?
Lakini Faisal Salum
Hivi msimu huu kuna mtu kamfikia assist Kipre?
hajamfikia. Lakini ukiangalia assist za Faisal ni ngapi?
Why asiwe kiungo bora? Ha?
Assist za Faisal Salum ni ngapi?
Kwenye namba 7 nadhani piga assist 7.
Haya, Kipre Junior 9, anayo 9.
Ana zaidi ya 9. 9, yes.
Sasa Faisal amefunga goli ngapi? 19, sio?
Yeah.
Goals involvement, nani ambaye yuko juu ya mwenzake pale?
Faisal.
Why Faisal asiingie? Haya, njoo kwa Aziz Ki. Aziz Ki amefunga goli ngapi? 21, sio?
Yeah.
Ana assist ngapi?
Zaidi ya 8.
8. Ana assist 8.
Yeah.
Goals involvement ana goli ngapi jumla?
21 jumla 29.
29, si ndio? Sasa unamwekaje Kipre Junior ambaye yeye ana assist sawa, amefanya majukumu yake ya kiungo mshambuliaji sawa, ametoa assist, lakini goals involvement sawa, wawili wako pale top.
Unajua Kipre na goli ngapi?
Yaani piga jumla yake toto awafikia hao jamaa wawili.
Ni sawa wafikii.
Kipe ana goli 9.
Si ndio?
Umeelewa? 9 assist
Jumlisha hizo pale.
9.
9
9. Jumla goli ngapi?
18.
Goal contribution 18.
18. 18.
Yes.
Kaingia huyo ndo kinara wa assist kwenye ligi nzima. Sio unaelewa? Ligi nzima ya Tanzania top of assist.
Yaani unajua Devi, kwenye category ya kiungo bora hakuna namna watu wanaweza kufanya imadi uweze kumtoa Kipre Junior.
Sio unaelewa? Kipre Junior, yes.
Nazungumza ni kiungo, kazi ya kiungo mama ni ipi? Ni kutengeneza nafasi pale, si ndivyo?
Yeah.
Ambayo ni kazi mama ya kiungo mshambuliaji anayocheza yeye. Kwa hiyo kazi yake mama ndio amekuwa kinara kwa msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna any means unaweza kumchomoa hapo.
Ndio maana nikasema katika hawa watatu tutamtoa nani?
Na ukiangalia tu wachezaji wamecontribute magoli mengi kwa msimu huu, yeye pia ni mmoja wapo.
Yeah.
Tuachane na kigezo cha mabao.
Yeah.
Kiungo mshambuliaji kazi yake mama ni nini? Ni kutengeneza mabao.
Tengeneza nafasi, yes.
Kama ikishindikana afunge mabao. Kazi hiyo ameifanya kwa msimu uliopita. Kafunga magoli 9, katoa assist 9, contribution goli ngapi? 18.
18.
Kwa hiyo huwezi kumchomoa katika at any means.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Ya mabao amechangia.
Tulikuwa tunapendekeza maoni hata kwenye maoni yetu yale mapya
Labda useme idadi iongezeke.
Ah, basi umesikia?
Umeelewa?
Tuachane na namba zake. Tuangalie performance wise kwa msimu huu.
general performance.
Kwa msimu huu umekuwa ni msimu bora wa Kipre Junior tangu ametoka hapa nchini. Na ndio maana pia imekuwa rahisi kwake kuondoka.
Yeah.
Sawa. Na ndio maana sawa.
Amekuwa na msimu bora sana. Yaani ukiangalia performance ya Azam FC msimu huu, ukiachana na Faisal Salum, lazima umtaje Kipre Junior.
Ndio.
Yeah.
Kwa msimu huu wamekuwa ni nguzo za timu ya Azam FC.
Kwenye maoni tuliyoweka, kwenye maoni yetu tuliyoweka pia, sawa, ukijaribu kudeclare unaangalia. Ukiangalia namba takwimu hizi, kuna baadhi ya wachezaji waliomwaga jasho uwanjani hautawaweka kwenye categories hata siku moja.
Ndio maana nikamwambia Devi, ukiangalia toa namba zake, angalia performance wise ya kwake yeye mwenyewe.
Sasa kuna mchezaji aliyomzidi performance Max Nzengeli mpia.
Kipre Junior kwa msimu huu amekuwa na performance bora. Kwa ana performance bora na pia na mabao. That means ana vitu viwili.
Max ana magoli mangapi?
Ana goli 11.
Max Nzengeli mpia goli 10.
Yes, goli 11. 11.
Work rate yake uwanjani, dakika alizocheza. Yaani kuna ukisema kwenye katika hii kinyang'anyiro labda vingeongezwa wachezaji wapambane mle ndani.
Levi, labda ndio maana nakwambia hiyo ndio solution, kwamba labda kamati ya tuzo iongeze idadi ya wachezaji watakaoingia.
Yaani
Of course wawepo tu.
issue ni kwamba sio Max kwa msimu mbaya, hapana. Lakini kwa waliopo si una doubt nao.
Wa deserve, huna doubt kuwepo pale.
Yaani for instance kama sasa hivi kwenye orodha hiyo. Sawa, eneo labda la mtu angemiss hapo, angekuwa Daktari Khalid Aucho.
Unaweza usali mwisho msimu kwa msimu bora, acheza kiungo mzuiaji.
Yeah.
Yanga hajaruhusu goli mengi msimu huu. Kwa kazi yake mama mimi ameifanya. Umeelewa? Kwa hiyo performance wise watu wote watoto wa kwa msimu bora sana msimu uliopita.
Sawa, sasa kwa sababu tunaangalia general performance ya mchezaji, hao wamesaidia timu yake kwenda kuchukua ubingwa, hao wamesaidia timu yake kusucceed katika msimu.
Yeah.
Kiungo bora unampa Stephane Aziz Ki. Unampa Stephane Aziz
No doubt.
Ndio maana nimekuambia mimi nakuelewa ndio maana nakwambiaje?
Ki. Nakuja, ngoja Kisiki umeshamaliza. Tulia bwana. Wewe ngoja bwana. Wewe umeshamaliza na umetoa tuzo.
Mimi si umesikia Devi?
Tuzo ya nani? Yani.
Sija kwenda against, nimekwambia sija kwenda against na wewe kwamba Aziz Ki ni kiungo bora wa msimu.
Umeconclude.
Ila nilichokwambia Faisal pia ana deserve kuwa kiungo bora wa msimu. Nikakupa sababu ni nini? Umenielewa? Naelewa kwamba Azizi amefanya poa, ana takwimu nzuri, si ndio? Lakini Faisal kwenye eneo lake na kile ambacho amekifanya na uhitaji wa timu na pale timu ilipo, amefanya poa kwenye eneo lake la namba 10.
Sawa, mimi sijakupinga, kila mmoja anatoa
Wewe unasemaje,
Yes.
maoni yake.
David?
Kwa maoni ya kwangu mimi tena binafsi sana, rudi hapa. Aziz Ki anaweza akaondoka na tuzo tatu.
It's okay. Sasa doubt.
Yes.
Yeah, ana deserve.
Kwanza mfungaji bora hiyo haina
No discussion.
sina no discuss, si ndio?
Hiyo haihitaji mjadala.
Mchezaji bora MVP kwa maana yeye ndo amesaidia klabu yake kwanza kutoa ubingwa, si ndio?
Ana deserve kutoa tuzo hiyo.
Ya MVP.
Ya MVP hiyo MVP sikudoubt.
Mfungaji bora tayari. Ya MVP pamoja na mfungaji ipo tayari. Kazi aliyoifanya, si ndio?
Sio ipo tayari, sio ipo tayari. Ya mfungaji bora ndo tayari, ya MVP bado.
Goals involvement, amesaidia timu yake kuchukua ubingwa na mambo kama hayo.
Yeah, bado ndiyo, lakini wewe sema bado.
Ndio hivyo wameingia pale kwenye kinyang'anyiro cha MVP nitakuja baadaye kwa sababu bado hujawataja, sio? Tunakuja kwenye kiungo bora, si ndio? Ambapo ndiko sehemu ambako tupo sisi. Ukifanikiwa kuwa mchezaji bora, yani MVP, na wewe lazima pia uingie kwenye kinyang'anyiro na uchukue pia tuzo ya kiungo bora, kwa sababu wewe ndio kiungo ambaye umesababisha timu yako itoe ubingwa na umefunga magoli mengi, umetoa assist nyingi. Vile vile wewe ndio kiungo ulikuwa unapika pia chakula kuhakikisha timu yako inapata matokeo. Hauwezi ukawa mchezaji bora alafu usiwe kiungo, alafu uwe kiungo mbovu. Hauwezi.
Hivi Devi unaelewa? Yaani wote waliopo hapo ni bora, ndio maana naona wako hapo.
Issue.
Ila kuna mmoja ataibuka kama mshindi, umenielewa?
Kwa vigezo sasa.
Ndio maana nikakwambia kwenye upande wa Feisal Salum Feitoto amekuwa na yeye pia na msimu bora akiwa na Azam, si ndio?
Bora.
Amekuwa na msimu bora akiwa na Azam kivipi? Faisal kama namba 10 kwa mara ya kwanza, unajua Azam walikuwa wamekosa namba 10 kwa muda mrefu sana. Kama namba 10 kwa mara ya kwanza amekwenda kutimiza majukumu ambayo timu ilikuwa imekosa kwa muda mrefu,
Si wao.
Yes.
si ndio? Lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi katika hilo eneo, si ndio? Lakini mchezaji ambaye kwenye mchango wake wote pia naye ameisaidia timu kumaliza nafasi ya pili, na leo tunazungumza iko katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana nikasema kwenye kigezo cha Azizi sikukatalii, ndio maana yupo kwenye kinyang'anyiro. Hii ni maoni yangu binafsi, naamini Faisal ana deserve kuwa kiungo bora.
Sawa. Sawa.
No doubt kwenye hilo.
Sawa.
No doubt. No doubt.
Sawa. Wote walioingia hapo wanaweza akachukua kiungo bora.
Yeah.
Kasoro mmoja tu.
Nani? Kipre.
Kipe Junior hadize kuchukua tuzo hiyo.
Hawezi kuchukua.
Yaani Kipe hawezi tuzo hawezi kuchukua Kipe Junior mbele ya watu wale wawili.
Mbele ya pesa.
Ya na Azizi.
Kwa sababu gani? Achana, msikia, achana numbers.
Na ndio maana nilisema mimi namba ya magoli isiwe kigezo cha kubeba mchezaji.
Performance wise uwanjani.
Tuangalie vitu vingi sana pale.
Kwa mfano Devi, wewe unaweza kudoubt performance ya Ziki msimu huu?
Nimedautiaje sasa? Wakati mimi ndo wa kwanza.
Unaweza kudoubt, unaweza ya Faisal, ya Faisal.
Una doubt vipi? Na doubt vipi? Si doubt, lakini kuna watu hapa ambao pia wapo walikuwa na uwezo mkubwa, wamefanya mambo makubwa msimu uliopita.
Atu doubt, lakini wao kuna kitu wao wamewazidi ambao numbers.
Ingeongezwa idadi, yani ingeongezwa idadi au unawasema tungewaona.
Sawa.
Umeelewa? Kama ingeongezwa idadi au usingewaona, kungekuwa na mjadala why hawajaingia.
Sawa.
Kama ilivyoongezwa idadi kwenye kinyang'anyiro cha MVP, ndio maana kuna lundo la watu wengi pale.
Sawa.
Weka rundo tu pale.
Wadau watakuja na wao na maoni yao, na sisi tunasubiria kamati itaamua nini, si ndio?
Ndio.
Yes.
Hiyo tuzo ya MVP?
Yes. Tutaenda wewe tuzo MVP bado. Hatujaenda wewe tuzo MVP. Tuko kwenye kiungo bora.
Unatupeka unatupeka wapi?
Kisiko silipeleke puta bwana. Tunaenda mdogo mdogo.
Haya bwana, sawa.
Tunaenda mdogo mdogo.
Mdogo.
MVP itakuwa ya mwisho.
Bado nachungulia zingine.
Kocha bora au?
Kocha bora bado.
Sio ndio mbona tuzungusha mzee, tupige tuondoke. Au unataka tuache vipolo hapa.
Nataka niwapeleke taratibu. Okay, fine. Tunaenda kwenye tuzo ya mchezaji bora, sawa? MVP.
Alafu tutaenda kwenye eneo la kocha na mambo kama hayo. Alafu tutaenda pia kwa wale wa CRDB Federation Cup. Sawa eh? Kwenye tuzo ya mchezaji bora, yani MVP wa msimu 2023/24, yuko Stephane Aziz wa Young Africans, yuko Faisal Salum wa Azam FC, yuko Kipre Junior wa Azam FC, yuko Djigui Diarra wa Young Africans, yuko Ley Matampi Coastal Union, Attohoula Kwasi Yao Yao Jeshi yuko Young Africans, Ibrahim Bacca kutoka Young Africans, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club. Simba ameingiza mchezaji mmoja kwenye tuzo ya MVP na tuzo ya beki bora, na ndio anayotembea peke yake ni Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa maana Simba alikuwa na msimu mbovu kuliko misimu mingine yote kwa kutokea. Hadi kwenye tuzo wachezaji hawaonekani, anaye pia ni Mohamed Hussein pekee. Twenzetu kwenye tuzo za
Ayubu yupo bwana, utakupiga mawe.
Ayubu kwenye kipa.
Sasa
Sawa.
Chukua sameko tu pale.
Sasa atachukua pale, amewekwa tu.
Kaeko tu.
Amewekwa asaidie. Asaidie fundi. Anasaidia fundi Ayubu. Bwana, tuzo ya MVP ni swali jibu tu na jibu nani?
Ufunguo Stephane Aziz Ki.
Kwa sababu gani?
Yaani kila kitu kuanzia performance wise, numbers na mafanikio ameipa klabu yake kwa msimu huu. Sawa sawa, ni kiungo ambaye amekuwa na idadi kubwa sana mabao. Eneo anaocheza kazi yake si kazi mama si kufunga mabao, lakini kafanya kazi hiyo katika ubora mkubwa sana. Kwa maana amekwenda beyond majukumu yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Stephane Aziz Ki deserve kuwa MVP wa msimu huu. That doesn't mean kwamba wengine wanakuwa na msimu mbaya, hapana.
Labda
Kwangu mimi naona kwa upande wake Aziz Ki kuna vitu ambavyo yeye amefanya msimu huu wenzio hawajavifanya. Mmoja wapo ni kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu, kuipa Young Africans ubingwa, maana ubingwa yeye ndo amewapa.
Sawa.
Yani kwa lugha nyepesi Walter, ni most valuable player kwa msimu husika kwenye ligi yenu husika. Na hii inakupa picha kwamba mchezaji mwenye thamani kwenye ligi yenu husika, na hata sasa hivi ukiangalia wakati dirisha limefunguliwa, mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa zaidi kwenye usajili alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Maana yake amefanya kazi kubwa ambayo imewavutia watu wengi ili waweze kumwangalia na kuweza kumsajili. Na of course unajua mimi kwenye hii tuzo kuna kitu kimoja ambacho nilikiona kama vile ilikuwa ni vita ya moja kwa moja kwamba atakayeshinda hii vita ndiye anayekwenda kuwa MVP. Sijahalalisha kwamba Stefan atakuwa MVP moja kwa moja, ila hiki kitu nilikiona kwa maana ya vita ya Faisal na Stephane Aziz Ki ya ufungaji bora. Ilikuwa inakupa picha kwamba atakayekuwa mshindi kwenye hii vita maana yake huyu ni mwamba wa msimu.
Huenda akaenda
So Azizi alivyoweza kumbiti Faisal Salum, kuna kitu ambacho kwake kilijengeka kwamba na watu tukaona kwamba kumbe Azizi ana huo ubora wa kumbiti Faisal msimu huu, na of course akafanya hivyo na akaenda juu pale kama mchezaji ambaye amefunga magoli mengi. Lakini uzuri wa Azizi pia msimu huu amehusika kwenye magoli mengi kwa maana ya assist, sio? Amepiga assist 8 ambazo kwake ukiangalia kama kiungo namba 10 ni miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa kuzifanya.
68.
So nadhani kwa tuzo ya MVP hata mimi sitakuwa na doubt, Stefan ana deserve kuwa MVP.
No doubt Aziz Ki anaenda mazima hapo. Hiyo haipingwi hiyo.
Sasa haipingwi.
Yaani mimi haipingwi.
Hiyo si maoni yetu sasa Devi, eh?
Sasa hiyo itapingwa na nani?
Hakuna mtu kurudisha hiyo.
Eh?
Hakuna kurudisha kisiki.
Kurudisha hiyo kuja kwa fact zipi sasa?
Azaja kamati.
Kwa fakti gani? Watu watagongewa mlango. Yaani utasikia huko kwenye kamati nge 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 nge.
Hakuna fact. Hakuna fact.
We!
Labda kama namba zake labda unajua ingekuwaje?
Azizi.
Fact ingekuwa endapo namba ambazo yuko nazo yeye Aziz Ki yuko nazo Faisal Salum kwa msimu huu. Yaani waki exchange namba zile, tukaanza kuona doubt hapo. Kwa sababu haijakuwa nisikize.
Hakuna cha doubt hiyo tena, tusichelewe hapo, tusichelewe hapo.
Haya sawa.
Tusichelewe hapo. Tuzo imeenda hiyo.
Mbona kama mabeki umeruka?
Mabeki tayari shamaliza.
Tayari shamaliza.
Wewe ulikuwa umeenda kunywa boflo.
Kuchaji, una kuchaji.
Aenda kuchaji eh? Chaji bet.
Toka Morogoro sijapoa.
Kwenda ikabeti lolo.
Unajua nimeingia Morogoro.
Sawa, na mimi hadi kesho na nitaenda TFF pamoja na watu wa kamati. Nitaenda kuambia kama hakuna haja ya defensive midfielder kuingia kwenye tuzo hizi kama kipindi kile cha Yannick Bangala Litombo kuwa MVP. Yani hata kama angalia, yani mimi nitalia na Aucho.
Sio kwamba hamna kipengele cha kuingia.
Hawezi bwana wewe, bwana wewe.
Wanaingia, kwani Yannick Bangala alichukua alikuwa kama nani?
Nilichukua MVP juzi hapa.
Amechukua, ndio nasema mbona alichukua Yannick Bangala, wale hao wengine wajaingia?
Sasa ndio hivyo, walioingia pia wana deserve Devi.
Maki
Yaani sio kwamba haumefanya hivyo kwa upendeleo, hawakutaka Khalid Aucho awe kwenye hiyo tuzo. Ali deserve, ila kama kungekuwa na idadi kubwa ya wachezaji kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro zaidi labda wanne ama watano, ya Khalid Aucho ungemuona kwenye hicho kipengele. Lakini ukiona haonekani, hata wale waliopo pia wana hizo sifa za kukaa kwenye hilo eneo. Ndio maana nikakuuliza kati ya hao unaona nani ambaye hadeserve, ukanambia Kipre Junior. Tumekupa fact why Kipre Junior ana deserve kuwepo kwenye hilo eneo, top of assist, lakini pia amehusika kwenye magoli mengi ya Azam, mchango wa zaidi ya goli 18, amefunga zaidi ya kwa maana 18, si mchezo, ni kitu kikubwa sana. So ana deserve kuwepo pale. Ndio maana nikasema idadi labda ya watu ingeongezeka, Khalid Aucho hapo ungemuona kwenye kichwa kinyang'anyiro cha kiungo bora. Lakini sio kwamba eti defensive midfielder hawajai kutoa tuzo hiyo, walitoa, yani Kibangala alichukua, si ndio, kama MVP.
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Aya, ngoja nisome ujumbe wako. Anasema tuzo na anazipeleka ifuatavyo: kipa bora anampa Ley Matampi, beki bora anampa Baka, kiungo bora anampa Feitoto, mfungaji bora anampa Ziki, timu yenye nidhamu Tabora United, kocha bora Gamondi, mchezaji kinda ni Sopu au Najib Musa, anaitwa Frenki Mpanda Junior kutoka Kigamboni. Umemwelewa eh? Sawa, twendeni kwenye tuzo hizi za CRDB Federation Cup. Anayewania tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa CRDB Bank Federation Cup yuko Aziz Ki, Yanga. Azizi tena huyo.
Za nanili zimepita, makocha wa ligi atakuja baadaye, sawa.
Makocha ndakuja. Faisal Salum, Azam FC. Clement Mzize, Yanga. Ibrahim Bacca, Yanga. Kipre Junior, Azam FC. Nani anaondoka na tuzo hiyo?
Maana ya federation hiyo kwa shirikisho, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa idadi ya wote ambao wameshiriki, mchezaji ambaye mimi binafsi nimeona alikuwa na kiwango bora katika haya mashindano, Clement Mzize ndo alikuwa na kiwango bora kuwazidi wenzake, kwa maana ya yes, idadi ya mabao ambayo amefunga akiwa na Young Africans, lakini pia kwenye federation ilibadilika kidogo, yeye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatumika zaidi na kocha Miguel Gamondi.
Haipingwi hiyo.
So naamini kuingia hapo anaweza akawa na hiyo nafasi ya kuweza kushinda hiyo tuzo ya MVP. Yeah.
Okay, sawa. Hiyo imepita na iko wazi. Lakini pia tutakuja kuangalia wanaowania tuzo kwa upande wa sawa sawa, eh? Tulishagusa, si ndio?
Ipi?
Anasema tuzo ambazo okay, sawa. Hii tayari tushamaliza. Hii ya MVP kwa upande wa CRDB tayari tumeshamaliza.
Maliza.
Hiyo ndo tuzo ya MVP tumeshaigusa. Sawa sawa. Tuje kwa upande wa wanaowania sasa tuzo goalkeeper bora CRDB Federation Cup. Yuko Diarra, yuko Komea Abubakar wa EF, yuko pia Mohamed Mustafa wa Azam FC.
Hiyo ni tuzo ya kipa bora.
CRDB Federation Cup.
Katika tuzo ambazo zitakuwa na changamoto za CRDB msimu huu, Federation Cup. Of course kwa kuangalia performance ya wote magolikipa watatu katika haya mashindano, kwa maana ya Khomeini Abubakar najua kaingia kwa sababu ya ile game ambayo alionyesha kiwango bora sana, mchezo ambao walicheza na Yanga nadhani, alikuwa na kiwango bora sana na aliweza kuifanya kazi kubwa sana.
Yes.
Lakini pia Djigui Diarra, kipengele ambacho kinaweza kikambeba kufika fainali pengine na kuweza kubeba hili taji kwake, inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeisaidia Young Africans kuachieve malengo ya msimu husika. Mustafa ameingia kwa kazi kubwa ambayo alifanya mchezo wa fainali, kama utakuwa unakumbuka pale visiwani Zanzibar, alikuwa na kiwango bora sana, namna ambavyo alikuwa anaiweka Azam mchezoni, lakini pia kwenye mikwaju ya penalty alivyokuwa anahakikisha kwamba Azam inabaki mchezoni, alikuwa anaifanya kazi nzuri sana. For me nadhani Djigui Diarra hapo ana deserve kuwa golikipa bora wa mashindano ya CRDB Federation Cup.
So data kabisa, basi sawa.
Yeah.
Takuja hapa kuangalia sasa kwa upande wa makocha. Bana, wanaowania tuzo ya kocha bora NBC 2023/24, Miguel Gamondi Young Africans, Bruno Ferry Azam FC, David Ouma Coastal Union. Mimi hata nisipoulizwa, Miguel Gamondi kocha bora huyu.
Mtaji wa umma tukushushe.
Sihitaji kuharibu chai yangu kubishana na nyie humu ndani kina Kisiki na Walter.
Mtaji wa umma tukushushe.
Kwani kuna mtu anasema anabishana?
Mtaji wa umma.
Yaani sihitaji.
Kwanza mimi niseme pongezi kwa makocha wote walioingia kwenye hiki kinyang'anyiro.
Sawa, dakika moja tu hapo, hauna uchambuzi mwingi.
Yes, pongezi sana, pongezi sana kwao kwa sababu kila mmoja amedeserve kwa kile ambacho ameweza kuachieve na kuifanya timu yake kuwa bora. Coastal amekuwa bora sana, kuingia top 4 si rahisi sana, lakini pia Azam kumaliza nafasi ya pili, Bruno Ferry na Yusuf Dabo amekuwa na kiwango bora sana na timu yao, lakini Gamondi kigezo ambacho anawazidi yeye ni bingwa wa ligi ya Tanzania, so huwezi kuacha kumpa bingwa wa ligi ambaye ndio ameiongoza hiyo timu kwenda kutoa kuwa mabingwa Ni mara chache sana kuona kocha ambaye hajachukua ubingwa anakuwa kocha bora, waga ni mara chache sana. So naamini Miguel Gamondi pia ana deserve kuwa kocha bora wa ligi.
Swadata kabisa. Bana sawa na ni